Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu leo tunapotazamia kuhusu sikukuu ya wapendanao, yaani Valentine's Day. Kama ni mara yako ya kwanza ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kushare ili tuweze kuendelea. Siku ya wapendanao, yaani tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026 kwa mwaka huu, yaani siku hiyo inaadhimishwa kwa sikukuu ya Mtakatifu Padre Valentine na siku ya kuwaombea wale ambao wanakaa uchumba waweze kufunga ndoa takatifu na pia wanandoa waweze kuishi kwa uaminifu wa kweli. Mpendwa mtazamaji, karibu tuanze kwa simulizi hii ya historia ya sikukuu ya Valentine's Day. Kuna mfalme mkuu wa Kirumi aliyekuwa anaitwa Claudius wa pili katika karne ya tatu. Alikuwa ni mfalme mkatili sana na pia alipenda sana kupigana. Hivyo alikuwa na hali ya kuhimiza mapigano pande nyingi, na vijana walianza kumkimbia pia baada ya maaskari wakakosekana. Baada ya kuona hivyo, Mfalme Claudius wa pili alizani kuwa vijana wanakataa kupigana kwa sababu wanataka kwenda kufunga ndoa, hivyo hawataki kuacha familia zao. Tunaambiwa baadaye Mfalme Claudius wa pili alipiga marufuku ndoa zote, yaani hakuna kufunga ndoa kwa vijana wote wenye umri wa kupigana, yaani ukishapita umri wa kupigana ndipo utaruhusiwa kufunga ndoa. Hivyo vijana wengi waliteseka na hakuna mtu yeyote aliyepinga, kwani walimwogopa sana. Pia Mfalme Claudius alikuwa mkatili sana. Sasa tunaambiwa kulikuwepo na padre mmoja aliyeitwa Valentine. Padre huyu alianza kuwafungisha ndoa kwa siri kabla vijana hawajaenda vitani. Padre Valentine alifungisha ndoa wengi, lakini baadaye aligundulika kuwa padre anafungisha ndoa, hivyo alikamatwa akawekwa mahabusu. Akiwa mahabusu, padre yule alimpenda binti mmoja. Tunaambiwa wakati ule mapadre walikuwa wanaruhusiwa kwa ajili ya kuoa. Hivyo huyo Padre Valentine alimpenda binti wa ambaye alikuwa ni msimamizi wa mahabusu ile. Yule binti tunaambiwa alikuwa ni kipofu, yaani mtu asiyeona. Sasa Padre Valentine aliandika kwenye kaua kadogo, wakati ule ilikuwa ni zamani, kwa hivyo hakukuwa hata na makaratasi kwa ajili ya kuandika, hivyo aliandika kwenye kaua kadogo ka rangi nyekundu, "Be my Valentine." Baada ya kuandika kisha akaiacha pale. Baadaye kesho yake Padre Valentine alishikwa na akapigwa na marungu kisha akauliwa. Na aliuliwa kutokana na amri ya Mfalme Claudius wa pili ambaye alimkamata kwa ajili ya hilo kufungisha ndoa wale vijana ambao walikuwa wanakwenda vitani. Sasa Papa Gelasius wa karne ya tano, baada ya jina la Padre Valentine kuenea sana kama mtu aliyepigania wapendanao wafunge ndoa takatifu, aliamua kumtangaza Padre Valentine kuwa mtakatifu na akaiweka sikukuu yake kuwa tarehe 14 Februari. Mpendwa mtazamaji, tunaambiwa inasemekana yule binti baada ya mpenzi wake Padre Valentine kufariki alipopewa kale kaua ka rose ka rangi nyekundu alipona na kuanza kuona. Basi ndiyo siku hiyo ikaitwa siku ya wapendanao, yaani tarehe 14 Februari, siku ya sikukuu ya Mtakatifu Valentine Padre aliyepigana na kupigania ndoa dhidi ya Mfalme Claudius. Toka hapo siku hiyo imeendelea mpaka karne ya tano ya sita mpaka sasa na leo. Siku hiyo inaoanishwa kwa rangi nyekundu ndiyo chanzo cha siku ya Valentine, kwani padre aliuawa kama mfiadini. Padre Valentine alifariki karne ya tatu ikiwa ni mwaka 369 na Mfalme Claudius wa dola ya Kirumi huko Roma, Italia. Wakati ule upendo wa kweli, yaani romance. Siku hizi inasemekana kuwa hakuna ule utauwa katika upendo, yaani kuna ufuska ambao inasemekana kuwa sio upendo. Na ufuska inasemekana kuwa watu wanaofanya tendo la ndoa bila ya kuoana. Mpendwa mtazamaji, Padre Valentine, Kanisa Katoliki lina mwezi kama mtakatifu na siku ya kusisitiza ya utakatifu wa ndoa, pia ndoa takatifu. Ujumbe na lengo mahususi ya siku hii kwamba tunaambiwa kuwaombea wale ambao ni wachumba wafunge ndoa takatifu kwa dhati na wandoa takatifu wawe waaminifu. Valentine Day ni siku ya kuuisha utauwa na utakatifu wa ndoa. Asante mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ulikuwa nami hapa St. Paul.